You cannot put a question and expect that there will be no opposition. Na kusema ati iwe kama mtihani ya darasa ya 12, atichagua hii utaanza namna, utajibu namna gani, hii utajibu namna gani. Wakenya wengi ambaye hata wajui kuandika na kusoma hawawezi kufanya haya. Wakati gani? Oh, weke pamoja, ifanye pamoja na kura ile ya kawaida ya jumla ya mwaka 2022. Hiyo uchaguzi itakuwa na viti sasa, itakuwa viti 6. Kwanza hiyo tayari inakuwa shida zaidi kwa wananchi. Tume ya uchaguzi nataka ipunguzwe, tufanye uchaguzi wa maseneta na magavana na ni tofauti na ile ya wabunge na ile wa MCS vile wanafanya kule Nigeria. Mwingine wanasema sasa ongeza tena ingine ballot ingine ya 7 kwa watu ambaye hawajasoma, to unelected voter, that is asking for too much. Na ikiwa kama unasema tusifanye hapa wakati, kwa sababu gani tufanye wakati wa uchaguzi? Ati tu kuna janga la corona. Corona iko America, the rate of infection ni juu kushinda hapa. Na juzi watu wa Amerika walifanya uchaguzi. Jirani wetu hapa chini Tanzania walifanya uchaguzi juzi. Kule Ivory Coast wamefanya uchaguzi. Kule Burkina Faso wamefanya uchaguzi. Ghana inaenda uchaguzi mwezi huu. Kila mahali maisha ijakoma kwa sababu ya janga la corona. Asio tu kuna shida ya kiuchumi, ndio tunajua tuna shida ya kiuchumi. Wakenya wanajua, lakini Wakenya wanaweza ku-multitask. Kwa sababu tunasema wakati imewadia sisi kuendelea mbele na hii mambo ya BBI.